Lakini man zakkaha, aliyoitengeza nafsi yake, kwa sababu nafsi korofi. Wale waliotoka hatuwashambulii, lakini nafsi zao zimeambiwa watoke. Madamu ushamaliza swala, huna dharura kusikiza mawaidha. Basi ndio utaona mtu shopoka asisikie zitu ambazo kwamba zitamnufaisha katika maisha yake. Ndio Mungu akana kad aflaha, amefaulu. Lakini si yoyote, man zakkaha, atakaitengeza nafsi yake, akaona mimi hapa napita ndia, ulimwengu si wangu na wewe mwenyewe si kitu chochote. Sasa ukafikiria hilo, utakuwa umeitakasa ile nafsi yako. Wakad khaba man dassaha, na amepita patupu, hana kitu, yani zero, ile ambayo kwamba ataipaka nafsi yake matope. Dasa ni kuingia kwenye machafu. Kwa hivyo ile nafsi yako unapoitia kwenye matatizo, basi khaba, ushapita patupu. Wewe ukaswali ukajipiga na makanda hapa na mazulia, ikawa ni zero, huna kitu. Kwa sababu gani? Katika swala kuna watu wapata kamili na kuna watu wapata nusu na wengine hawapati chochote. Pengine wewe utakuwa katika ambao hupati chochote. Yule ambaye hapati chochote ni yule ambaye kwamba yuinuka, ainama, asujudu mbele ya imamu, yule atakuwa amejisumbua tu, hana chochote. Yule ambaye kwamba yuko draw, ngoma draw na imamu, yule atapatiwa nusu ngao. Yule ambaye kwamba angoja imamu akirukuu na yeye ndo akarukuu, imamu ameinuka ndo yeye akainuka. Si maneno yangu bwana, maneno ya Imam Ghazali haya. Kwa hivyo tuna hadhari sana, tusimtangulie imamu katika swala zetu. Ala kulli hal, leo tutagusa maneno tu ya Hasan Basri, mwanachuoni mkubwa katika tabiina. Huyu Mwenyezi Mungu alimpa hikma, na Qur'ani akwambia, waman yuta alhikma faqad utiya khairan kathira. Mtu akipewa hikma amepewa khairi nyingi sana. Hikma nini? Hikma ni kukiweka kitu mahali pake penye takaniwa. Mathalan, kofia wekwa kichwani, usiende ukaiweka kwenye bega, hiyo si hikma. Yule mmoja alikuwa anataka kujua hili sikio hikma yake nini kufanywa hii kawa hili, akatoka ataka kwenda kuuliza, mara ghafla akamwona seremala njiani. Yule seremala imechukua kalamu ameweka hapa. Kumbe sikio limewekwa tuweke kalamu hapa. Hizo katika hikma. Na Mtume akatuambia khudhul hikma walau min afwahil majanin, tukweni hikma hata kama ni kwenye ndimi za wandazimu. Wandazimu pia na hikma. Mwandazimu mmoja aliulizwa swali dogo, yule alimuuliza kwamba kwa nini kama Muislamu? Mwandazimu akamjibu, kwa nini maji ya pwani yakawa chumvi? Hizo ni hikma. Sasa wewe umekuwa Mwarabu, umekuwa Muislamu, umekuwa kadha, huna haja kutafiti. Mungu amekufanya, shukuru. Mungu amekufanya mwanadamu, lakini wanadamu wako waenda kihayawani, wachoka na mawaidha, wachoka kusoma Qur'ani hutaki, wachoka kila kheri huitaki. Waman yabtaghi ghaira alislami dina falan yuqbala minhu, atakayetafuta dini ambayo kwamba si ya Kiislamu hatakubaliwa. Wa huwa fil akhirati min alkhasirin, na akhira atakuwa katika walioathirika. Duniani imepata hasara. Mtume asema mtu mwovu ni yule duniani hakupata Uislamu na kesho ndio kutiwa motoni. Huyo ndio mwovu sana katika watu waovu ni hao. Sasa umepata Uislamu wewe, shukuru, alhamdulillah ala millati alislam, mila yangu ya Kiislamu. Huyu bwana anena arba'u man kunna fihi asamahu Allahu azza wa jalla min ash-shaytan wa afahu minan nar. Ukiwa na mambo manne, kitu cha kwanza Mungu atakuhifadhi na shetani. Kitu cha pili, utahifadhiwa na moto, utasamehewa uingie motoni. Yasikiza uzuri ya mambo manne, pengine utakuwa unalo baya katika hilo. Mambo manne ukiwa utayatunga, nafsi yako itatunga mambo haya manne, basi wewe ni mtu wa peponi. Shetani hakupati na moto hutoingia. Moto ambao kwamba uliowashwa miaka 3000, si miezi mitatu bana, miaka 3000. Mwaka mmoja ulibadilika, kwanza ulikuwa mwekundu, kisha ukawa manjano, kisha ukarudi kwa mweusi. Abu Yazidi Bastami, mmoja katika wanazuoni wakubwa, siku moja alionekana ulia mpaka hizi ndevu zake zikawa zimeroa matozi. Akaulizwa, shekhe, mbona walia bwana, kitu gani kimekupata? Asema, nafikiria moto Mwenyezi Mungu uliowashwa miaka 3000. Lau mimi nisitie motoni, nikawekwa kwenye birika tu la maji, swimming pool ile, nikamwambia maisha yako itakuwa hapa wewe, itakuwa na raha gani? Waza kutiwa motoni, maji tu ukawekwa kwenye birika, wewe bwana utakuwa hapa tu, hakuna kuondoka. Sasa hilo ndio lamliza wewe, za kutola mawaidha moto, hata hayaanza mawaidha moto atoka wewe, hutaki kama kuyasikia. Kisha umemwambia Mungu kwenye swala, ihdina sirata almustaqim, tuongoze na sisi njia iliyonyoka ya kwenda peponi, moto usitupate. Lakini umeenda kwa ulimi, moyo wako hujakubali. Shetani ni kiumbe kwamba hatumuoni, lakini amepewa power ya kutuona sisi. Tunaweza tukamuona mpaka ajibadilishe, ajifanye paka, ajifanye mbuzi. Ndio utamuona mtu mara piga mayo akiuliza, haya nalimuona paka bwana, kumbe alimuona shetani. Shetani akibadilika, malaika akibadilika huonekana. Sangine Jibril kwa akijibadilisha sura za sahaba, akia mbele za mtume pale akitoa mafundisho. Basi na shetani ni hivyo hivyo. Shetani alimzukia shekhe mmoja. Shekhe akamwambia, wewe nani? Akamwambia mimi shetani. Shetani wewe ndio upoteza watu eh? Mimi ushawahi kunipoteza? Akamwambia wewe kuna siku yako nimekuwekea special. Yule akashtuka, siku gani? Ambaye naijua mimi. Akaketi yule bwana, siku hiyo amekwenda baharini, yajipumzisha, angalia bahari, mara mwanamke piga mayowe atakusaidiwa. Jamaa msaada, Yule akaingia maini na majuba yake na mziemba zake, akaenda kamuokoa bwana. Akimuokoa akamweka mpaka pwani. Sasa ataka kuagana, atamwambia yule mwanamke, sasa bwana, angalia, niangalie na mimi bwana. Kuangalia nini? Wewe shekhe mzee. Shekhe ni msikitini bwana, si baharini. Ataka kufanya naye machafu. Pale pale akamkumbusha. Akamwambia, sikiza bwana, mimi ndio siku ile tukadirikana shetani. Si nilikwambia wewe uko tayari kufanya machafu na mimi shetani. Basi bwana, auzubillahi, huyo akashika njia akaenda zake. Kwa hivyo shetani ana dori kubwa katika jamii zetu. Kwa wakati wa sasa tutanena shetani zaidi ya kupoteza mabarobaro. Ndio utaona kila msikiti unaokwenda mabarobaro wachache, hakuna. Sababu shetu wafunguo wasiingie kama kwenye misikiti. Shetani barobaro ibada yake ni kuchati simu tu, atakuangalia huku angalia huku, kuadhiniwa hata habari hana. Hivi kweli jamanini, mtahunu lau tuswali sawa sawa, mbona Juma watu ya lakini zipindi zingine ni swafu mbili, swafu, kwa sababu hatujaipa uzito dini, uzimu umetutawala. Wewe ukishakuswali ujiona hakuna kama wewe, basi ukatoka tu.
Huna haja kusikiza fikra za dini. Kuna miswahafu umewekwa hata hutukui kidhihaka na basome sura moja ndio zako. Wewe utakufuata moyo wako ndio utakao, ndio dini yako. Hakuna kitu kikubwa kwenye moyo kama kuona ukweli. Tutaeleza na nasikitika sana kama tulivyonena, juhudi za dini zimepungua. Kila unapokwenda watu wamemfanya Mungu kwa Ramadhani tu. Ramadhani hapa hasa swala magharibi, usiulize kwa sababu jamaa watakupigia kaimati 15 magharibi mpaka nje kule. Lakini swala za kawaida watu kwenye matv, watu kwenye zijiwe, mabaraza katizie tu kama wazuka, hawana kazi ya kufanya. Mtu alhasili, mtu atoke tu msikitini, hakuna kusikiza dini, aende kaketi pahali pa upuzi, ajipatie madhambi bure. Lakini kuketi hapa asikize mambo yenye kumnufaisha baada ya kufa, wapi? Tuko wakati mzito jamaa. Huu ndio wakati na Mtume. Itakuja wakati mtu kushika dini kama kuweka kala moto kwenye kitanda chake. Utaweza kustamili? Utafanya nini? Walitupa, basi ndio dini tuitupa. Na hatuwezi tutumie mbinu gani mpaka watu wawe watakuwa na mahaba ya dini, waketi wasikize fikra za dini, wazipende. Sasa watu walipoacha dini ndio hunu upuzi ulioko. Vijana zikawa mahanithi, mashoga na nini, yote ni kuitupa dini. Wazee hawana maangalizi ya mazazi ya ulezi, basi wamekuwa vijana sana ubehneka, hawajitambui. Hawa vijana muhimu wahifadhiwe, ambalo kwamba Mwenyezi Mungu akikuhifadhi nalo atakuepusha na shetani, kisha hatakutia motoni. Hofu. Hofu kitu kibaya. Hofu ndio maradhi ya presha, hofu ndio sukari, mayani zote. Wewe angalia wakati wa nyuma sana hapa kuliingia moto, watu walikuwa namna gani? Wale watu wazima ndio kukumbuka, lakini vijana moto katika hofu. Zikiingia hofu, kuna hofu ya ndaa, kuna hofu ya maisha. Sasa wakati ule ukaitamalaki nafsi yako. Angalia ndugu zetu wanapopigwa Palestini, watu waangalie ma TV, tuangalie mipira tu, Messi, Ronaldo, Henry na kwenda yuenda basi. Baba mwingine alikuwa na gari lake zuri, alinunua jipya, akalipaki pale. Kijana chake akaenda akachukua kisumari ukora. Baba akitokezea mwana kijana ukora gari. Punda, maana hata jina lake tumuita punda. Wewe punda mkubwa, ng'ombe, nani alikwambia ulichore gari langu? Akamchukua ndani maskini, akampiga mpaka akamvunja mkono. Sababu nini? Amechora kwenye gari. Sasa yule baba akaenda fikra, ameandika nini pale kwenye gari? Akaenda kasoma I love you daddy. Babangu nakupenda. Baba angalia amempiga kijana changu mpaka amemvunja mkono kwa ajili ya kuandika tu anipenda mimi. Yule kijana ikabidi amwambie babake, gari utalitia rangi itaondoka ile. Je, mkono utakao kuunga nani? Walipiga tu kwa sababu umeandika I love you daddy. Pale pale atarudi kwenye hasira, hasara. Usiwe ni mpesi wa kuhukumu kitu. Chukua busara, fikra, kwa nini akafanya namna hii? Kama yule baba alikuya, kisha akaangalia akaandika, lakini yeye alikwenda toka mtandika, akamvunja na mkono. Mwingine kijana mwingine akavunja mkono kwa ajili ya mechokora TV imeharibika. Akamwambia kijana babake, mkono umeuvunja kwa ajili ya mimi, TV yako umeivunja, umeiharibu, na mkono atautengeza nani? Basi haya ndio mafundisho ya akhlaq. Nyinyi vijana ni dharura. Maana vijana sasa tuwazazi vijana kija tuongozi jini.
Vijana sasa bana, tafiri waambiana kila mambo yao ya maajabu. Basi ukiwa na ukali itamalaki nafsi yako. Shekhe mmoja kuhadithia na kijana chake mdogo, akamtuma kijakazi chake, nenda kachukue mtuzi uniletee, mtuzi moto moto. Akifika karibu pale akateguka, mtuzi ukamwingia kijana, kijana akata roho akafa hapo kwa hapo. Mtuzi moto bana, si mtuzi wa nini? Yule baba amekasirika. Yule akamtolea aya, walkadhimina alghaidha, wanaosita hasira. Baba kajibu, katamtu ghaidha, na mimi nimezisita hasira zangu. Walafina anin nas, wenye kusamehe watu, kaambia mimi kusamehe. Wallahu yuhibbul muhsinin, aya zote, na Mungu apenda tufanya mazuri. Akaambia aya, na mimi kwa tahuru. Sallu ala nabi.
Allahumma salli
Kijana chake auliwa, amemsamehe. Tutukule mimi na wewe Muhammad. Muhammad amelala. Shahwa ndio kitu kikubwa cha kumfanya mtu aingie motoni. Na Mtume kanena, mtu ataka kudhamini vitu viwili, tupu yake na tumbo lake, na mimi nitamdhaminia pepo. Angalia raha hiyo, shortcut ndio pepo. Tupu yako usiende kwenye machafu, tumbo lako usiingize haramu. Vitu viwili, man yadhmanu li ma baina lahyayhi wa ma baina rijlaihi dhamintu lahu ala Allahi aljanna. Hadithi ya Bwana Mtume. Mtu akidhamini tumbo lake na tupu yake ndio vitu ambavyo kwamba zawasumbua watu. Watu kutaka ukubwa ni kwa ajili ya tumbo na tupu. Watu kutaka kuwa matajiri ni tumbo na tupu. Watu kila mwenye kutaka starehe huwa namna hiyo. Zitu zitatu twafanana na hayawani katika shahwa, starehe. Punda na ng'ombe ufanye, lakini tofauti punda na ng'ombe ufanye barabarani. Sisi mpaka tufunge madirisha, tuzime taa, sisi nini, basi kula ng'ombe hula, punda hula, na mwanadamu naye hula. Kuingia chooni, punda ungia chooni, ng'ombe ungia chooni, tofauti tu. Wao ungia barabarani, sisi ungia kwenye mlango tukafunga, tukazingia na mai tena kutahirisha. Lakini hizi zitu zitatu ndio tofanana na hayawani, zote ni shahwa. Shahwa ndio fanya mtu asusuae moyo wake, ikiwa ndio Swahili kwambia mja kufuata moyo wake ni hasara. Basi inshallah hayo ndio tulifikia kuyanena. Mtu akihifadhi mambo mangapi? Ha? Hamkushika? Zito zenu hazina, hamuna GB kwenye zitwa na moto. Kwanza nini? Ukiitamalaki nafsi yako kwenye hofu. Pili, kwenye raha. Tatu, kwenye ukali. Nne, matamanio. Sasa ukienda nyumbani mwambie mama au baba, tumepewa darasa nzuri sana. Mtu akifanya mambo haya basi Mungu hamtii motoni wala. Kuna vijana mashallah wakienda nyumbani, mbona umechelewa? Kuna darasa. Ehe, kumbe neno nini? Wale wazazi ambao wapenda dini, lakini wazazi wengine washanua Mungu akaa wao, basi wataka kusimama, hawataki tena kukaa, kusimama. Lakini wako wazee ambao kwamba wauliza vijana, mbona, hebu nipe faida, sio? Sasa wewe ukienda hata usiulize, mwambie mama, tumetolewa darasa, ukiwa utahifadhi mambo haya basi utapata pepo kwa njia haraka. Ni nani wewe? Ehe, angalia kijana mashallah, takapo mpe zawadi, nenda kachukue zawadi kule, nenda yule mwenye kanzu kule anakofia, kila atakaye kujibu atakwenda kule. La pili, Nenda kwa ule wadumoya. Moya jamaa. Ha? Yaeleza. Raha. Swali ala nabii. Waliojibu inua mikono nani nani? Inua. Moja, mbili, tatu, nne. Simameni.